Sote tumeamrishwa, tumeelekezwa tufuate huu Uislamu huu wa kutokuwa sisi si washirikina. Yajibu alaina, inatupasa, ni lazima, ni wajibu kwa kila mmoja kufahamu hili kwamba dini ya Kiislamu haitakiwi kumshirikisha Allah, ni madhambi makubwa, na ukafa katika sampuli hiyo kwamba hukuacha kumshirikisha Allah, basi Allah hakuonei huruma, kama tulivyozungumza katika darasa letu la jana. An na'budu Allah wahdah mukhlishan lahu ddin. An na'budu Allah, kumwabudu Allah wahda, Allah peke yake, mukhlishan lahu ddin, hali ya kumtakashia yeye Allah dini yake. Qauluhu, pale aliposema shekhe, an ta'budu Allah wahda mukhlishan lahu ddin, kumwabudu Allah peke yake, mukhlishan lahu ddin, na kumtakashia yeye Allah na dini yake. Hadhihi millata Ibrahim, hiyo ndiyo mila, hiyo ndiyo dini ya Nabii Ibrahim. An ta'budu Allah mukhlishan lahu ddin, kwa hakika kumwabudu Allah na hali ya kumtakasia yeye Allah dini yake. Yamekusanywa hapa al-amrayn, mambo mawili, al-ibada wal-ikhlas. Yamekusanywa hapa mambo mawili muhimu sana, al-ibada, jambo la kwanza ibada, na jambo la pili wal-ikhlas, na kumtakashia Allah subhanahu wa ta'ala. Yani jambo la kwanza ni lipi? An ta'budu Allah, kumwabudu Allah ni wajibu wa kila mmoja wetu. Muda wa kuwa tuko hai tumwabudu Allah. Wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Wa'budu rabbaka, muabudu Mola wako, hata mpaka ujiliwe wewe na yaqin. Yaqini maana yake mauti. Kwa hiyo unapokuwa mzima, unapokuwa waumwa, watakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu wa lazima. Wahda, halafu peke yake, usichanganye katika kumwabudu Allah, muabudu Allah peke yake. Jambo la pili, mukhlisan lahu din, hali ya kumtakashia yeye Allah na dini yake. Na hapa ndipo penye matatizo mengi sana. Hapa ndipo watu wanapowachana katika kumtakasia dini. Baadhi yetu tunafanya ibada lakini ndani yake hatumtakasii Allah dini yake katika hiyo ibada unayoifanya, na ni katika mtihani mkubwa sana. Faman abada Allah walam yukhlas lahu din, yoyote mwenye kumwabudu Allah, ibada yoyote utakayoifanya, walam yukhlas lahu din, na ibada hiyo unaoifanya hukuitakasa ibada hiyo kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, lam takun ibadatu shay'a, hiyo ibada yako haitokusaidia chochote, hutopata thawabu. Wafanya ibada lakini hukumtakashia Allah hiyo ibada unaoifanya, basi itakuwa ibada hiyo haitokusaidia na chochote. Faman abada Allah fasama wa hajja wa salla wa'tamara wa tasaddaq wa zaka wa fa'ala kathira min at-ta'at. Wako watu wanafunga, wanahiji, wanasali, wanafanya umra, wanatoa sadaka, wanatoa zaka na wanafanya amali nyingi sana, ibada nyingi wanazifanya, lakini watu hao lam, zile ibada zao zile hawazitakasi kwa ajili ya Mola wao, hawazifanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ibada hizo ndani yake ria, zinakuwa na ria au sum'a, au zinakuwa kwa ajili ya kujisikilizia watu watakuzungumza nini. Baadhi ya watu wanafanya lakini si kwa ajili ya Allah subhanahu. Annahu khalata amaluhu bi shay'in min ash-shirki, au mtu huyo anafanya ibada lakini anazichanganya zile amali zake na kitu katika ushirikina. Ima ria kila mmoja anaifahamu, yani nafunga mimi fulani ajue kanafunga, yani hafungi kwa ajili ya Allah, mimi nafunga ili mtu fulani ajue kama mimi nafunga. Yeye ataka mtu fulani ajue, hataki ajue Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu namna hiyo, hiyo inaitwa ria. Sasa unapofanya ria, wewe wamwabudu Mola wako, lakini hukumtakasia, hufanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wafanya kwa ajili ya watu wakuone. Kwa hiyo hilo ni kosa.